Kuwa kiti cha ubunge wa Ol Kalou baada ya mgombea wake Sammy Douglas Kamau Waweru kutangazwa mshindi wa IEBC ama na IEBC. Waweru alipata kura 35,440 akimshinda Samuel Muchina Nyaga wa UDA, huku IEBC ikiwapongeza wapiga kura na wadau wote kwa kufanikisha uchaguzi wa amani na utulivu. Laban Muhinda anaarifu zaidi.
Douglas Kamau Waweru ndiye mbunge mpya wa eneo bunge la Ol Kalou baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
3876118 has been duly elected as the member of National Assembly for Ol Kalou constituency.
Mgombea huyo wa chama cha DCP alipata kura 35,440 akimshinda Samuel Muchina Nyaga wa UDA aliyepata kura 5,450.
Sammy Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440.
Baada ya matokeo hayo kutangazwa, viongozi wa DCP wakiongozwa na katibu mkuu na seneta wa Nyandarua John Methu waliipongeza IEBC kwa kuendesha uchaguzi wa haki na uwazi, wakisema ushindi huo ni ishara ya kile kinachoweza kushuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
So we want to extend our thanks, and if this is how things will be held in 2027, I know that the United Opposition will be declared winners in 2027.
There is a reason why it is written in the Bible, mene, mene tekel. There is a reason why it is written. There is a reason why it is in the Bible. Once that time comes, it has come and nothing can stop it. Not even money, not even bribes, not even boots, not even maragwe. No, nothing can stop it. Once that time has come, it has come and it is unstoppable.
Nayo tume ya IEBC ilisema uchaguzi huo ulikuwa wa amani na kuwashukuru wapiga kura pamoja na wadau wote waliochangia kufanikisha mchakato huo.
And we gave one solemn commitment. The commitment we gave is that as IEBC, we are going to give you a very impartial election. We'll supervise an election that we guarantee you of fairness and guarantee you of free and fair election. That we have delivered.
We want to say that we are so happy that the process went on very well and every person conducted themselves in the manner in which the law expects to conduct, we conduct ourselves.
Laban Muhinda, TV47, eneo bunge la Ol Kalou.